Na watu wakubwa, akiwepo mkuu wa chuo cha Iringa leo yupo hapa na anakwenda kuwatunuku watu. Mkuu wa chuo yupo hapa hakika na leo.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya Mwandishi, haya ni mahafali ya 23 katika chuo hiki kikuu cha Iringa ambayo yamefanyika maeneo ya Science Block ndani ya chuo hiki kikuu, lakini pia mgeni rasmi alikuwa General Venance Mabeyo. Jina langu ni Alex Mavindi. General Venance Mabeyo aliwaasa wahitimu mambo mbalimbali ikiwemo kutanguliza utu na ubinadamu na sio vitu. Na hapa anaeleza.
Mnakokwenda katika kujitafutia maendeleo yenu binafsi au maisha binafsi, mtangulize utu na ubinadamu na sio vitu. Yaani falsafa ya kupima utu wa mtu kwa kuangalia utajiri wake au utajiri wako binafsi. Kimsingi, elimu ya chuo kikuu imewaongezea au kuzikuza IQ zenu, that is intelligence quotient.
General Mabeyo hakuishia hapo, aliendelea kwa kuwaeleza wahitimu pamoja na wazazi maana halisi ya IQ na jinsi ya kuitumia. Na hapa anaeleza.
Lakini kuanzia miaka ya 70 alijitokeza mwanasaikolojia mmoja wa Kifaransa aliyeitwa Alfred Binet na wengine baadhi walianza kubaini kwamba IQ ya binadamu haiwezi kupimwa kwa uwezo wa masuala hayo matatu tu, na kwamba zipo aina nyingi za IQ. Miongoni mwa wafuasi wa dhana au fikra hizo mpya za upimaji wa IQ ni marehemu Tony Buzan wa Uingereza, ambaye ameandika kwa kina na upana kuhusiana na masuala ya IQ, na yeye akaorodhesha hizo IQ kadhaa. Baadhi yake akawa amezungumzia verbal intelligence, social intelligence and the power of spiritual intelligence. Na hii ndiyo ya msingi kubwa sana, kwamba IQ ya mtu inapimwa pia kwa namna ambavyo mtu huyo anajitoa katika maisha ya wengine na sio maisha yake binafsi. Ukimwona mtu anajitoa katika shughuli za jamii kama vile kuchangia elimu, hata kuwalipia watoto wa shule elimu zao kwa wazazi ambao hawana uwezo wa kumudu hizo karo, anachangia kujenga madarasa, zahanati na utunzaji wa mazingira na huduma zingine za kijamii, basi mtu huyo anayo IQ kubwa. Hajitazami binafsi, anatazama jamii inayomzunguka.
Lakini naye makamu mkuu wa chuo hicho kikuu cha Iringa ambaye ni Profesa Ndelelio Urio aliwapongeza wanafunzi na kuwahasa mambo mbalimbali, na hapa anaeleza.
Nawapongeza wahitimu wote kwa kufikia hatua hii ya leo. Matumaini yangu kuwa kuwepo kwenu hapa chuoni kumechangia kuwajenga kielimu na ninaamini kumechangia kuwajenga kiroho na kimaadili, na kuwa mtatumia nyenzo hizo zote kuchangia katika juhudi za taifa za kuboresha hali ya maisha ya Watanzania.
Mtazamaji wa kamera ya Mwandishi, hadi hapo sina la ziada. Natumai umeweza kujifunza mambo mengi pamoja na kuelimika. Jina langu ni Alex Mavindi.
Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na habari zetu. Asante.